Maaskofu ukiwauliza watapata Yohana 6:4 isome.
Yohana 6:4 anakwambia ya kwamba na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Anasema sikukuu ya nani?
Wayahudi.
Wakristo wameipata?
Na kumbe Wayahudi na Wakristo tofauti hapa.
Kabisa. Wayahudi na Wakristo tofauti. Hawa wamepata.
Kumbe hii ni sikukuu ya Wayahudi na Waislamu.
Ndio inavyosema ya Wayahudi. Sisi tunaamini Musa alikuwa Muislamu. Imani yetu ipo hivyo. Ndio maana tunasema sikukuu ya Kiislamu Wakristo wameiba tu. Wanadanganyia watu kwamba ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Uongo, hakuna andiko hilo. Mimi ninatoa kabisa, nasema mtu akinitolea hilo andiko nipo tayari kuacha Uislamu.
Kumfuata IPM ambaye alikuwa Muislamu akakimbia kuwa Mkristo.
Kabisa. Asa. IPM kwanza ukimtazama vile anavyohubiri yenyewe anakutia mashaka. Hasa yeye kaenda kwenye Ukristo anaambia watu wachinje, Ukristo anachinja. Wewe umeona Wakristo anachinja? Ha? Mimi namuombea yule apate mwisho mwema. Aliwahi kuniambia niombee nipate mwisho mwema.
Kweli?
Kabisa.
Kumbe mnawasiliana vizuri.
Sana. Sasa siku moja tukakutana TikTok akaniambia niombee nipate mwisho mwema. Nikamwambia na mimi nakuombea upate mwisho mwema.
Yaani
Kabisa. Apate mwisho mwema, yani aongoke. Sasa kumbe mwisho mwema kufanyaje? Kuongoka.
Alikuwa mwenzenu yule.
Sijui, sina taarifa hiyo kama alikuwa mwenzetu.
Hata akiwa kanisani kuna baadhi ya aya anazitoa katikati ya ibada ya waumini wake.
Lakini hatukani Uislamu yule mtu.
Kabisa.
Au anatukana?
Hatukani.
Hatukani Uislamu. Anafundisha vizuri sana. Mimi namuombea mwisho mwema.
Jana ananiambia mimi mashehe wakubwa na Waislamu wananikubali mno.
Tunamkubali sana. Na ndio maana tunamwombea. Sisi hatuchukii mtu. Uislamu hauruhusu kumchukia mtu bato. Yaani mtu yoyote tunaishi naye ila tunamlingania aje katika dini ya haki. Sana. Na sisi tunamwombea sana Mungu ampe mwisho mwema. Kwa hiyo waambie bwana, Pasaka sio sikukuu ya Kikristo wala sio kufa na kufufuka kwa Yesu.
Pasaka sio sikukuu ya Kristo.
Yesu alikuwa mdogo kala Pasaka na akiwa mkubwa kala Pasaka. Ina maana alijitangulizia hitima yake mwenyewe. Kwa unavyoona akajitangulizia mimi hitima yangu nakula kabisa.
Hapana.
Uongo, wache wachungaji waache kufundisha kitu ambacho sio cha kweli. Na mimi nawalaumu sana Wakristo. Kwa nini wao wanapenda kumsikiliza mtu bila kujua andiko lilipo? Ni tofauti na Uislamu bato. Sisi Uislamu ukisema jambo tu, aya, hadithi, lete dalili. Kwa nini wao mtu anatoa tu mdomoni, wao wanakubali? Dini haitaki hivyo. Umeelewa? Haikubali hivyo. Unatakiwa kuna mambo unasema bwana hilo limepatikana wapi kwenye mstari? Kwa sababu vitabu si vipo. Kuna haja gani mtu atuongoze kupitia katika mdomo wake au kupitia katika kichwa chake? Kuna haja gani? Haiwezekani. Kwa hiyo ni wasii wasome Biblia.
Kwa hiyo Wakristo sikukuu yao ni ipi? Christmas.
Sasa Christmas sikukuu. Nikikusomea Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 alitokea matokeo ya ajabu. Hakuna Yesu hajazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna. Kuna mstari huo.
Kwa hiyo Ukristo umetokea wapi? Kama hivi vyote
Ukristo ni umetungwa tungwa tu. Kwa sababu bato ukisema Kristo, ukizungumza Kristo, neno Kristo ni cheo kwa mujibu wa King James Version ya mwaka 1954.
ni cheo cha mtu hicho.
Ni cheo ambacho mtu huyo anatarajiwa kuwa kuhani au nabii au mfalme. Wa Yunani wanamwita Kristo.